Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave
Machete. Still his love pours more than confetti.
Woo.
Blessings stack tall, towers in the city. Mercy so wide, got me feeling gritty.
Na hizi ngoma zinatoka kwa Bible.
Freedom in the gritty. Kingdom living ain't nothing petty. God is always good, always good. In the valley or the mount where I stood. Even when I don't see, still understood. God is always good, always good.
All is good, all is good.
Every step, every breath, he's near. Wiping every tear, every fear. Devil look close, trying to test my aim, but I walk through fire to proclaim his name. Battle scars, yeah, but I'm unashamed. Lying in my soul, never tame. Scripture on my lips.
Thank God for life daily. Hii ilikuwa hapa.
Yeah.
Oh, yeah.
Thank God for life. Daily, thank God for life. Thank God for life. Daily, thank God for life. Yeah. Even though I've never, ever had a sister, my mom been my friend and my sister.
Friend and my sister.
Yeah. She whispers prayers in the dark, like a hymn. Tells me, son, don't fold, don't let them win. Every tear she shed built the ground I stand. Concrete love laid by her hand. Nasibahatishe, hii ni hakika. Every clock ticker, every dakika. Never waste a moment, hold it tighter. Dreams ignite, they burn even brighter. Thank God for life.
For life.
Daily, thank God for life.
Thank God for life.
Thank God for life. Oh, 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 yeah. Thank God for life. Daily. Mom told me to stay away. Ooh, yeah. Away from them.
Away from them.
Influence friends now.
Man. Away from them.
I'm one of them. Hata mimi nashindwa,
Nashindwa.
nashindwa. Influence friends. I'm one of them. Hata mimi nashindwa.
Hey, Mpisi.
Halo mkubwa.
Yes.
Nilikuwa nauliza aje, kuna mtu una expect akuje saa hii?
Saa ngapi?
Nasikia kuna msi anabisha hapa hivi.
Saa 1:30
Natenga. Eh.
ya usiku.
Nasikia msi anabisha bisha.
Ni nani huyo? Siangalie nani.
Sijaangalia hata. Acha niangalie.
Na kama ni mama wa food, au umeitisha chakula?
Mimi nilishakula mazee. Hata naona nikaenda kula saa 8 usiku.
Sawa.
Ni nani? Halo.
Nimekujia eh,
Oh, sahani. Oh, hata ni mama food amekuja sahani hapa. Sasa nimpatie.
Oh, ni mama wa chakula.
Eh.
Oh, 07?
96.
Akuandikia namba.
Eh.
Shika.
Hizo sahani zilikuwa hivyo? Ziko sawa?
Hebu
Msheka namba.
kidogo. Okay.
Okay. Hii iko hapa. Si ilikuja na mchele.
Oh, za kufunika juu sherehe.
Hii ni pia hapo nje.
Yeah.
Sawa sawa.
Ilete jini kamande.
Sawa.
Ni kama hiyo namba ya madam imepotea. Tamtumia tu. Hello, mambo.
Hello, habari yako?
Ni nini? Si tulie, tulia, tulia kwanza, tulia.
Habari yako? Hapa ni kwa Senior Days.
Hapa ni kwa Senior Dave, wewe nani?
Kai, nataka usaidizi kidogo.
Tulia, si tulie kwanza, si tulie kwanza.
Nataka usaidizi.
Sasa kwani mtu anatakaga usaidizi cha lazima?
Nataka usaidizi.
Usichake usaidizi cha lazima, unataka aje?
Nataka kusaidiwa.
Unataka aje?
Nataka Senior Dave.
Si uniongeleshe mimi ndo niko.
Nataka Senior Dave. Hakiwezi wewe ulikuwa kijana. Nataka Senior Dave.
Anaku expect, anaku expect.
Eh? Nimeelezewa nimefanya kuuliziwa.
Hebu tulia hapo nimuulize kama ni wewe. Tulia, tulia, acha nimuulize. Mkubwa. Mkubwa.
Yes, mister.
Kuna madama kwa hapa, huyo madama ananivuruta vuruta, sijui rada yake ni gani, hata anakutafuta.
Mama mgani?
Hebu kama muone hapa hivi kwa dirisha hapa juu.
Is that? Mike ziko wapi?
Nilikuwa na moja hapa nikicharge.
Ehe.
Eh.
Hebu nipe.
Hebu huku je muone ako hapo.
Patie mic. Siwezi ingia hapo kama sina mic.
Ndio
Unajua ni mkora.
hiyo mic.
Hmm?
Nilikuwa naicharge hapo. Nashindwa. Umeona?
Anataka nini?
Haya, amekuja nataka sijui nataka usaidizi yako, nifungue tu muongee naye.
Sawa. Sasa nilikwambia usiogope.
Wewe mimi ndio mchezo hapa ndo sitaki mkubwa.
Wewe ni nani?
Senior, nataka usaidizi. Hapa ni kwa ofisa.
Msaidizi gani?
Wewe ni nani?
Nataka kukuja kusaidiwa watoto wangu.
Wewe ni nani?
Nadai watoto wangu haki.
Mkubwa, hebu nimwangalie hapo nje.
Who is this? Hebu muweke mic. Hebu muweke mic.
Nimweke mic kwa.
Nisikie anasema nini?
Haki nisaidieni, nataka kuokolewa haki.
Tuwe.
Hapa ni polisi.
Niko kuna shida.
Kwani mtu anataka kusaidiwa cha lazima?
Hapana, naona hapa ndipo nitapata usaidizi.
Hapa ni polisi. Ama anasema nini?
Nimeuriziwa.
Uvaa hii kwanza. Tujue ni nani.
Hmm?
Ingia.
Hmm?
Sini habari yako.
Wewe ni nani?
Habari yako, nisalimize kwanza. Haki niko na shida.
Director, hebu ingia pale.
Niko na shida.
Funga hapo na kufuli.
Haki oye please. Naomba. Haki senior.
Funga hapo na kufuli bro.
Haki tafadhali. Tena unanichapa, mimi niko na shida, nataka usaidizi haki. Nataka usaidizi. Hapana, nataka usaidizi haki. Mimi sina shida.
Wewe ni nani?
Sina shida. Nimefanya kuulizia huko kwako.
Who are you?
Na nimefanya kuulizia. Mimi ni mama watoto.
Mama watoto mgani?
Niko na watoto wawili. Niko na watoto wawili haki. Please, nakuomba, nakuja kuomba usaidizi.
Umekujia nini hapa? Nani amekutuma hapa?
Nimeulizia huko kwa barabara.
Nani amekutuma hapa madam?
Nimefanya kuulizia. Tafadhali haki, nakuja kuomba usaidizi.
Tushaionana na wewe?
Senior.
Nishai kuona?
Kuomba usaidizi.
Nishai kuona madam? Sijai kuona.
Nimeulizia tu. Naomba usaidizi.
What are you saying?
Wewe unasema nini hatukuelewi?
Nataka kusaidiwa haki.
Unataka kusaidiwa
Kusaidiwa aje?
Nataka kusaidiwa.
na mtu hujui.
Juu nimefanya kuulizia hapa ndio nimeambiwa naweza pata usaidizi.
Umetumwa na nani?
Sijatumwa na mtu. Nataka usaidizi wangu, mimi kivyangu unisaidie.
Madam.
Aki ofisa.
Mkubwa muombe kwanza.
Aki ofisa tu nakuomba tu tafadhali. Sinaona umesoma neno haki.
Shika hii Bible.
Naona unasema si unasikianga chenye hii inasema haki nisaidie tu niokoe.
Nikusaidia aje?
Nataka kuokolewa kuhusu watoto wangu.
Wewe ni nani?
Nataka kusaidiwa haki, siwezi kuja huku kwa mabaya. Haki kijana, hebu jaribu kumuelezea.
Mister, si hao ndio wanatumwa na Bravo.
Mimi ndo natumwa.
Hapana, hapana, mimi sijatumwa.
Wewe ni nani?
Mimi sijatumwa.
Nani alikwambia hapa ni kwa ofisa?
Nikuulizia, nimeulizia.
Ukaambiwa hapa ni kwa ofisa.
Unaweza saidia.
Ukaambiwa naitwa nani?
Hata jina sikumbuki, lakini mwenye amenituma saa hii kuja huku. Usinipige. Usinipige haki.
Why do you look familiar like this?
Nisikize tu.
Unakaa familiar hivi kwa nini? Tushaipatana na wewe pahali?
Naona kama.
Wapi?
Mkubwa huyu madam naona nikaa namkumbuka huyu.
Kwani unakuanga wazimu?
Hapana, mimi siko wazimu, haki siko wazimu. Ni watoto wangu wananipea pressure.
Hebu niambie tushaipatana na wewe wapi? Huyu madamu anakaa familia bro.
Eh, vile hiyo sura nimemwangalia vizuri.
Mimi kijana nioe naona kama nakumbuka huyu kijana wako.
Na nani alikwambia hapa ni kwa polisi?
Ni mwenye amenipata nikiwa ninalia, nahurumia watoto wangu. Mzee wangu ananiambia amechukua watoto wangu na watafuta siwaoni. Eh? Tangu watoke shule siwaoni. Eh?
Madam, unakuja hapa umeambiwa hapa ni kwa polisi.
Eh?
Umeripoti kwa polisi?
Aki.
Umeripoti kwa polisi?
Polisi ndio wanasaidianga. Huku ndiko first yangu nimekuja kwa kwanza.
Hapa ni police station.
Nimeambiwa hapa ni kwa polisi.
Hapa ni police station.
Aki usinipige.
Hapa ni police station. Unataka mpaka niharibu mataa yangu?
Utaharibu, nisikize tu.
Huyu madamu si anakaa familia sana.
Yeah.
Nisikize tu aki.
Ushainiona pahali?
Nisikize.
Mbona ukafikiria kukuja hapa?
Juu nimeulizia, mimi sijakuja kivyangu.
Umeulizia nani?
Nimeulizia.
Umeulizia nani?
Na si uongee umeulizia nini unataka aje?
Nataka usaidizi wa watoto wangu.
Usaidizi gani madam?
Wa watoto wangu.
Watoto wa gani? Umeambiwa wako hapa? Chukua mizigo uende bwana.
Sijaambiwa, nimekuja niandikishe.
Chukua mizigo uende.
Hapana, sasa kama
Nimesoma hapa.
Saa hii napanga kwenda Zanzibar, naona niletea ujinga yako hapa wewe.
ni nyinyi mnafaa kunisaidia.
Nimekosa fare kwenda Zanzibar, wewe shida hapo ukinisumbua.
Hapana. Aki, hata kama ni kitu kidogo nitakupea.
Nikaokoe wale wengine unakuja kuniambia niokoe watoto.
Niokolee wangu.
Enda! Toka uende.
Niokolee wangu.
Nini wewe?
Niokolee wangu. Tafadhali tu.
Eh.
Tafadhali.
Stima imeenda ama kumeendaje director?
Stima I think imeenda. Mkubwa.
Eh?
Stima imeenda.
Mpaka naongea unachukua stima, si ndio?
Mimi sina mambo, aki nakuja kusaidika aki.
Mimi nateseka hapa kutafuta jinsi naweza fika Zanzibar nikaokoe wale vijana wangu, huko hapa kuniambia eka right.
Nakuja kusaidika. Niokolee hata wangu mimi, nataka tu kuokolee.
Unasikia venye nakwambia madam? Ha, okay, utajua, toka uende.
Niokolee tu. Sina shida, sina shida aki ofisa.
Eh? Enda ukaokoe watoto na huko.
Niokolee aki barua.
Nani amekwambia mimi naokoanga watoto? Nani amekwambia nikakutafutia? Kwani mimi ni mtu
Aki, si nimeambia hapo kwa anaitwa nani sasa? Mkubwa.
mkubwa anaitwa nani? OCS.
Mkubwa anasaidia. Sijaambiwa ni OCS.
Hebu angalia kama zimepotea countrywide.
Ndio unaangalia mkubwa.
Madam, unakuja hapa stima una meza.
Hapana, sina ubaya na stima, sina mambo na stima aki.
Alafu sasa uko hapa kuniambia sijui nini? Eh?
Sasa mimi sijapita hapa.
You have to know.
Oh, guy. Aki nisaidie.
Lazima useme nani amekutuma hapa.
Nisaidie.
Madamu, nani amekutuma hapa?
Nisaidie. Kuna mmoja alikujaga hapa mkamsaidia. Ni yeye, mimi nimekuja akanipata nikilia, akaniambia niende kwa Senior Dave. Nitapatana na wakubwa huko.
Nani amekutuma hapa?
Aki nitakwambia ni nani?
Nani amekutuma hapa?
Akisema nisaidie.
Sasa unalia nini?
Juu nataka usaidizi na nyinyi mnanifukuza.
Sasa kama hujui kujitambulisha, mimi nitakusaidia aje? How am I going to help you and you don't know even how to establish yourself?
Mimi ni bibi ya pasta.
Pastor Mugani?
Pastor Rutha Mwangi.
Pastor Rutha Mwangi, who is that? Tushaipatana na wewe?
Ni bwana yangu.
Nauliza, tushaipatana na wewe pahali?
Yes, there is day alikuwa ameanza kama historia ya kuanza kudanganya danganya wasichana.
Akadanganya bibi Mugani? Wasichana wagani?
Kuna msichana alikujanga kwangu kuleta complaint.
Hebu toa kofia. Toa hiyo nini? Oh. Ni wewe?
Nimemkumbuka mkubwa.
Wewe ni yule bibi ya ule pastor?
Pastor Mwangi.
Eh, nimemkumbuka huyu.
Umemkumbuka director? Si ni yule tumeokoa, sijui si ni wewe nilipata unaekaga boxer za wanaume wengine kwako?
Mwenye alikuwa anapigana na boxer. Ni alikuwa anapigana na boxer huyu. Ni yeye huyu.
Sio mimi ninaweka, si ni wewe anakuja, ni mimi niliwaambia mimi sijui story ya
Ni huyu.
Ni wewe ulikuwa unarusha boxer?
pesa.
Hata ikosi
Tulikuwa
So ni huyu, ni wewe ulikuwa unarusha boxer?
amevaa boxer mkubwa. Yeye ni huyu.
Ni wewe ulikuwa unarusha boxer, si ndio?
si kurusha hivyo, hapana ofisa. Juu sasa zikuwa zangu, hazikuwa za kwangu, sizijui.
Na mbona ulikuwa unarusha boxer za bwanako?
Sasa mimi sizifuangi. Hiyo siku msichana anasema
Ni wewe ulikuwa umeficha bunduki ya askari.
Ndio huyo.
Si ni huyu alikuwa ameficha na bwanake?
Ni huyu, ni huyu ni gaidi.
So umeambiwa ukuje hapa na pastor.
hapana basi, hapana ofisa.
Umeambiwa ukuje hapa na pastor.
Hapana ofisa, ofisa, hapana. Haki ya nani?
Unasikia maneno?
Nimesikia mkubwa.
Hapana, hapana.
Unasikia maneno director?
Sasa shida zimenipata, haki zimenisaidie.
Umetumwa hapa na pastor. Even after kupeana bunduki, kupelekwa ndani akatoka na board, bado ananitafuta.
Haki. Sasa ndio nimelala si hajanituma kwako, hajanituma kwako.
So amekutuma akakwambia aje? You have to talk the truth. Amekwambia aje?
Madam, hebu tu nikifubua kuwa umetoka kwa hiyo mlango vibaya.
Hapana. Haki kutoka hiyo siku ndivyo nimepata mashida zaidi.
Toka uende. Nimekwambia utoke uende.
Hapana, hapana.
Sasa huu ni nini ananisumbua man?
Haki, simueleze kijana haki.
Wewe sio amuke, amka wazi.
Tumekosa fare ya kwenda Zanzibar tukaokoe watoto wetu.
Haki ya nani?
Alafu wewe uko hapa kuniambia sijui nini?
Simuniokoe hata wangu, maybe wangu wako huko.
We, nani amekutuma? Hebu enda umwambie aende amwage maji. Kama alikuwa amepanga kupika ugali, mwambie aende amwage maji.
Haki siniende pasa nini? Haki nimeambiwa haki hapa ndipo naweza pata usaidizi, na kutoka ile siku mlikuwa kwangu ndivyo nimepata masida zaidi.
Mashida kiaje? Madam.
Tangu mzee ashikwe, si mzee alishikangwa.
Madam.
Yes.
Kwa nini unanikasirisha?
Hapana, sijakukashirisha. Nataka unisikie tu.
Kwa nini unanikasirisha?
Hata mimi uone kama unaweza nisaidia. Sina mtu mwingine haki wa kunisaidia.
Unataka nikusaidia aje?
Na watoto sijui kwenye wako. Tangu watoke shule nimeambiwa wameenda.
Wameenda wapi?
Sijui, nimewatafuta mzee.
Director, since the electricity is not there, eh? You have to have nini? Usiweke kubwa ndio at least tuone kama huyu madamu ataweza kujieleza vizuri, kwa sababu mimi ananichanganya sana. Madam, hebu nieleze kwa undani. Nani amekutuma hapa? Nimeulizia nani?
Nimeulizia kwa senior.
Ukaambiwa hapa ni kwa senior.
Mkubwa anafaa asonge huko ndo tumuone kwa kamera.
Acha nirudishe vizuri. Keti hapa. Acha nirudishe hii. Kwa sababu nimeshindwa sasa, wewe nitakusaidia aje? Madamu, ni wewe ulichukua mizigo ukaenda. Si ulitoka kwa hiyo nyumba tukiwa hapo? Eh? Ama unadhani sikukumbuki?
Ananikumbuka.
Acha niangalie isikuwe wewe ni photocopy. Unajua siku hizi mnafanya maneno inashangaza mtu. Hmm? Director, si umeona stima imerudi?
Yes sir.
Madam,
Yes.
ulikuwa umebeba stima?
Hapana, kwa nimebeba.
Ngoja, ngoja wewe. Sijaribu kuongea hapa. Utaniambia unaongea ukisema nini? Nikiangalia hapa naona kuna video ambayo nilikuwa kwako. Are you not this guy? Si ni wewe ulikuwa umeficha box ya nini, bunduki ya officer?
Si kuficha ofisa, mimi ndio naelezea.
Officer Jared.
Mimi alinipea hiyo bag yake, anabebanga hiyo briefcase yenye inakuanga na vitabu.
Unafanya job gani bwana?
Ni wewe huyo?
Unafanya job gani besides ushiriki?
Ni mimi.
Mimi pastor yangu kazi yangu Besides kuwa pastor unafanya nikuombea watu.
Sasa wewe madamu, unasema nini? Sikuelewi.
Nataka usaidizi.
Naomba nikuelewe kabisa.
Haki, nataka usaidizi.
Kwa sababu kama sitakuelewa kutakuwa kubaya.
Haki uise, mi nataka tu usaidizi haki kutoka kwa tangu hiyo siku mi nimepata masida zaidi.
Usaidizi gani? Mashida gani?
Saa hii kutoka nyumba yangu hakuna uelewano. Landlord alikuja akafunga, hata sikutoa zile vitu zangu juu kutoka hiyo wakati venye mlisonga na mzee hivi, simu zilianza kupigwa, majirani waliwapigia, hakuna kitu niliweza kutoa kwa ile nyumba. Zikafungiwa.
Zikafungiwa na nani? Si alibebwa?
Na alibebwa, but mimi niliambiwa na mimi tulikuwa na deni ya nyumba. Na zile vitu ndio mimi namtengenea, mpaka baadhi za certificate za watoto ziko ndani ya nyumba, kila kitu iko pale. Yake ofisa, nisaidie tu. Kutoka hiyo siku mimi nikianza kupaki wakanipata, wakaniambia kuna kitu nabeba kwa ndani ya hiyo nyumba. Lazima tulipe.
Akasema mlipe nini?
Tulipe rent. Kulikuwa na shida, tulikuwa tumelipa rent.
So nani huyu alisema mlipe rent?
Mwenye nyumba, landlord.
Oh, akasema mlipe rent.
Siwezi toa kitu hapo.
Watoto wako wanaitwa aje?
Niko na Brevis na Joseph.
Brevis na? Brevis ni msichana?
Ni Chari, ni boy.
We ni mama boys.
Yeah.
Brevis ako which class ama which grade?
Grade 4.
Grade 4.
Yeah.
Na huyo mwingine ako grade 2.
Grade 2.
Difference ilikuwa ya 2 years.
Yeah.
Na sasa nikuulize, umekuja hapa kusema nini ama umekuja kufanya nini hapa?
Sioni watoto.
Te huoni watoto wameenda wapi?
Sioni watoto na
Wameenda wapi?
I don't know.
Umeuza watoto wako?
Sijauza.
Ukuja kuniambia huoni watoto wako?
Sijauza, ndio maana naripoti. Hata ukiona message ndizo hizi, haki amenitumia ndizo hizi ofisa. Ananiambia ati anaenda kuua watoto juu ni mimi ati nilimruhusa kwa nini?
Weka simu hapo. Director, hebu kwanza niekee hii. Siku hizi wamama wameharibika sana wengine.
Hapana, kuna message yake mtaona hapo the truth.
Weka laini kwa ile simu ingine.
Kuna message mtaona hapo the truth haki.
And refresh everything.
Aha.
Akakuja akaniambia ati sasa venye nilikatazwa kutoka hiyo nyumba venye mlitoka na yeye, si mlitoka na yeye. Haya, from that day huyo wakati nikakuja, juu leo ni siku ya pili, mi sijaona watoto. But jana mi akinipigia aliniambia usijisumbue, nimechukua watoto. Unaona? Jana. Haya, leo sasa kufikia leo nikamuuliza unaweza chukua watoto aje na hatua gani na maisha yenye ulikuwa unatuweka sasa, maybe hata watoto wangu juu mimi sasa from that day nimeanza kusikia fununu, kila mtu analeta tatizo zake ndani ya nyumba. Kila mtu analeta tatizo, yeye mtoto wangu hata alikuwa anaambiwa mara tumeenda Nanyuki mara nini nini. Sasa kila mtu ako na hiyo. Sasa mimi venye nimesikia hizo fununu fununu, na mimi nikamwambia na mimi siko comfortable venye umechukua watoto. Hata mimi nadai watoto nikae na wao.
Wow.
Na kama mtoto mimi nasikianga selia, mtoto kama hako na 18 years anafaa kukua pande ya mama. Sasa mimi najitetea nikamwambia
So vyenye mlikuja ukafukuzwa na landlord, nataka nikuelewe kwa undani. Na mimi sitaki ujinga kwa sababu ukinikosea utanijua.
Okay.
Eh?
Ndio maana
Unaona hii macho yangu? Ni macho ambayo inaona ile kitu iko ndani yako. Ni kweli? Nataka tu uanze kwa undani. I need to understand you. I need to get you. I need to know what you are lying here.
Nakwambia haki ukweli.
I have to know kwa sababu najua unadanganya.
Hapana, mimi sidanganya, sina watoto.
Unaweka ngozi ya buzi hapa na wewe ni simba.
Hapana, aki.
I have to know everything.
Aki pastor, aki nakuomba tu.
Mimi si ati mimi ni pastor.
Ah, sorry.
The mighty name of Jesus.
Officer, officer.
Senior Day TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Day TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak